Mengine.
Michezo kikawaida kutokana na mfumo ulivyopangwa kwamba sisi tena tutokwemo katika nusu fainali. Kwa vile iliyobakia tena tunashindikiza tu kufuata mechi zilizobakia.
Ndio, labda kulingana na makosa ambayo yameweza kuonekana leo, labda upande wako wewe kwanza umegundua makosa gani kwa hawa wachezaji?
Hamna makosa yote, mpira ni dakika 90. Bahati mbaya tumefungwa kwa goli la mapema kwa njia ya penalty. Basi ndio mpira ulivyo tu, kawaida tu, lakini hakuna kosa lolote ambalo vijana wamefanya. Tumecheza na timu nzuri na sisi wenyewe tulionyesha kiwango kizuri. Hata ball position tulipoangalia kwamba Mlandege ilikuwa na 51 na wenzetu walikuwa na 49. Kwa vile hii inatosheleza kabisa kwamba kuonyesha kwamba kiwango chetu kilikuwa kizuri zaidi kuliko wao.
Kwa leo tunaona mmetoka haswa katika mashindano haya, labda katika mashindano mengine ama katika michezo mingine ijayo, mtakuwa mna kipi kabisa cha kukifanya ili kuhakikisha mnabaki na mnakuwa mnaibuka kidedea?
Na mashindano haya unajua unateuliwa, hatujui kama mwakani tutateuliwa ama tutateuliwa. Kadi
Ukiachilia mashindano ya Mapinduzi Cup mengineyo, yani ni kipi ambacho mtakitumia?
mengineyo ni ligi kuu ya Zanzibar. Nategemea kwa sababu dirisha dogo tumesajili baadhi ya wachezaji, kwa hivyo tunategemea kwamba tutarejesha ile hadhi yetu ile ya zamani, Mlandege ya zamani, na tunategemea vile vile kwa mabingwa wa Zanzibar mwaka huu.
Wito wako labda kwa mashabiki, kwa sababu wanaona Mlandege imetoka, wanahisi Zanzibar hakuna soka, labda wewe una kipi cha kuambia mashabiki wenye mtazamo kama huo?
Yani mashabiki wenyewe ambao waliokusudia make nje wa Mlandege au wengine.
Yani mashabiki wowote, kwa sababu wanaona Zanzibar hakuna soka, yani ndio imani yao, lakini sasa una
Unajua Zanzibar washabiki wengi ni timu mbili tu, Taifa ya Ng'ombe na Mlandege tu basi, lakini timu nyingine kiasi kiasi tu wanakuja kuangalia. Ndio maana yake watu wengi sana wanazipenda timu ya Mlandege, labda kwa ushabiki wao na wapenzi wao walivyokuwa namna wanavyoshangilia, na vile vile Taifa ya Ng'ombe ndio inapendwa katika kushangilia.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante.